Hello.
Hello Rael. Hello.
Hello.
Rael, sasa?
Poa sana, mambo?
Fit sana, umeamkaje?
Umeamka poa?
Nakuru kukoaje mama?
Kuko poa.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu anakupigia simu kutoka Radio Maisha akiwa na MC Tricky.
Aha.
Nimeona meseji yako kwenye KesiMashinani.
Mhm.
Unasema una kesi na mume wako.
Naam.
Mumeo hakutoshelezi kama mwanamke mama.
Mhm.
Hebu tuambie jamani, shida ni nini?
Najua
Ehe.
like mume wangu tu mwingine mi sijui alitoka wapi, sijui shida yake huko nini, lakini okay, acha nikwambie kwa ufupi tu karakta yake.
Rael. Rael. Ngoja kidogo.
Rael,
Kidogo tu.
Aha.
Mlioana lini?
Sisi tuko na 2 years.
2 years kwenye ndoa.
Aha.
Ndoa ndoa ama ndoa tu ya kuokotana na kuweza kukaa pamoja?
come we stay.
Ndoa.
Ndoa.
Mko na watoto?
Naam. La, unajua sasa hapo ndio shida ingine.
Oh, hamna watoto.
O, hapo ndo sasa shida iko.
Sasa iko hivi.
Ehe.
This guy ni mtu introvert, as in ni mtu silent, that is one. Introvert, like you can never know kenye kinaendelea kwa akili yake.
Rael, how old are you?
Aha. Personally I'm 24.
24.
Yeah.
Na bwana yako?
Na bwana?
28.
28.
Aha.
Anajulikana kwenu na kwenu kwao unajulikana.
Kabisa officially.
Okay.
So like ni mtu hadi sijui nikwambia jindaro.
Mhm. Okay.
Like ni mtu hautaijua what is going on in his mind. Sasa to make matters worse, tangu tukutane na yeye, what has been happening ni yes, hata kama unaona sasa haji zangu ni mtu hata me he will never see.
Mhm.
Let me put it at that. Sawa.
Ehe.
Like until we mwenyewe umwonyeshe interest, hata wai. I tried that for 3 months, ona hata waifanya hivyo. So unless umemwonyesha the interest, hata yeye kuonyesha, una get?
Ehe. Okay. Ndio.
Aya, na hata ukimwonyesha si ati ni kitu ataifanya na energy. Ushashika kidole cha mtoto ukasikia like vile yuko wiki hivyo, anaenda hafifu moja imetosha.
Ehe.
Alafu ukimwambia anakwambia like sawa, is that kind of a person. Maybe ukimwambia atasema tu sawa, next time anaifanya tu hivyo until umuonyeshe interest tena ndio atakubali. Na isn't the type of person utasema ana cheat juu anatoka job.
Ebu Rael, Rael, did you guys date before muoane?
Huh? Yes, we dated like for 2 years.
Mlikaa kaa na yeye?
Hey, imagine tulidate for like 1.5 years.
Kwa muda gani? Na mlikuwa akisoma katiba before?
Na mkidate alikuwaje?
Hapana, imagine akuwa hivyo tu ndo ako naturally.
Na sasa nikuulize, kama ulinotice hiyo shida before hata muoane?
Na sasa we said hadi tunaenda kwa shauri health wise, anasema like is that ndo maybe ukimwambia kitu hata kataa, umwambie let's go have fun, atakupeleka kwenye unataka, but aenda akae, atoke job akae, like ana marafiki ana nini, mimi nimeshindwa tu kumwelewa.
So Rael, kuna swali hujajibu.
Yes.
You chose to get into the marriage ukiwa unajua ako na hiyo problem, si ndio?
You know what I thought?
Mhm.
I thought ni kitu tutaweza overcome. Unajua personally I'm talkative. I thought my power inaweza mshawishi akuwe different, but since unaweza sema anapenda kanisa, hapendi, like mtu huwezi jua what is going through him.
Na nikuulize, before huyu bwana yako ulikuwa na boyfriend mwingine?
Aha. Aha.
Ushawahi kuwa na mwingine? Na
Alikuwa aje?
Si umekuwa tu kawaida tu, like, wamekuwa tu
no, compare them, yani comparing them.
tukicompare na yeye sasa hadi sijui nitampea which percentage, but oi, ndio wafikia wengine.
Nikuulize Rael, huyu mumeo hakuwahi kusoma katiba mpaka mkaoana, right?
No, like he did it like twice or thrice, but hivyo tu ndio nakwambia tangu mwanzo hafifu moja imetosha.
Okay.
Ye hadi sijui what is usually his problem.
Sasa kwa nini Rael,
Health wise is okay.
Yes.
The guy is providing, right?
Yes, he's providing, but sijui nikwambie.
Lakini a provide akutoshelezi kama mwanamke, si ndio?
Wah!
Yes, but nisikize Mbaruk.
Na kwa nini ulikubali kuolewa wakati ulijua kwamba hawezi kukufikisha kileleni kama mwanamke?
You know, like me, I'm that kind of a person, sipendi kujudge mtu. So niliona like naweza mchange, at least ni get kumknow better, vitu kama hizo, but nikarealize si mtu huwa anaongea, ni mtu tu ako tu peke yake, akitoka job ako home, utampata online sana, utampata tu like maisha yake kivyake.
Anafanya kazi gani?
Ni anawaka kwa
Ha?
bank.
Oh, ni banker.
Yeah.
So Rael.
Rael. Rael, sasa so umesema except hiyo part ya katiba pale na bwana yako, hakuna shida ingine bwana yako ako nayo kwa marriage yenu?
Yeah. Uh-huh. No, like ndo kukuelezea, like si mtu, unaona vile sisi tunaongea, unaona, I'll give you a good example.
Mchangamfu. Okay.
Unaona vile unaweza kana you are she, you talk, have fun, vitu kama hizo.
Okay.
Unajua love is about so many things, una get?
Okay.
Yeye he doesn't talk, uko tu silent unless umuulize kitu hata kuongelesha, unless ufanye nini, hata ako tu hivyo.
So in short unasema yeye ni loner and
Yeah, exactly.
Na ni
That is it.
boring.
boring kabisa.
Exactly.
Na umejaribu kukaa na yeye akiwa boring hivyo, inakataa,
It just inakata kabisa. I just don't want.
inakataa. So
Huh?
na kuelewa sasa Rael.
I feel you.
Mm-hmm.
Sasa
Rael, unataka tukusaidiaje mama?
Uh-huh.
Manake
Me, I nitaka tu sure. I don't want to cheat. So I'm not the kind of person who cheats. But it's getting boring. Do you want to tell me to survive until our 70s? Surely.
ushawahi kufikiria kucheat
How?
Kwenda kando.
Sasa, that one has never crossed my mind kabisa.
your mind? Okay, na bwana wako pengine unamshuku.
Nakwambia, isn't the kind of person unaweza shuku juu huwezi jua ni nini anaendeleza. 'Cause unaweza muuliza atoke unataka job, atakwambia okay, nilitaka job 4, nikafanya hiki na nikafika kwa nyumba at 5. After that hakuna kitu ingine unless umuulize swali lingine ndo atakujibu. Like he never brings up topics, ajui kwa ajui jiengage, ajui kwa jovial, ajui kwa unashangaa sasa.
Rael, from what I'm getting ni kwamba una compare mumeo na mtu mwingine.
Yeah.
Ni nani huyo?
I said namcompare, I'm comparing, but Mbaruk, if you're in a relationship utakuja to a point.
Ehe. Okay. Yes.
Like unaona vile you can unakaa tu unasema, today I want to have fun with my she ama with my he.
Ehe.
Nataka tu to enjoy, we have a good time, we talk.
Ehe.
Like vitu kama hizo. Like unless nimwambie like nataka tufanye hiki na hiki, he will never come up with it.
Rael.
Unless nimwambie, yes.
Mulicourt for how long?
See, 1.5 years.
1.5 years.
Yeah.
And he was that boring wakati huo.
Imagine, no, unajua nilikuwa nadhani ni kitu akushai, labda when tukiget married atakuwa better
Ehe. Okay.
Ulikuwa na hopes, eh?
juu like he has his
Ulikuwa na hopes, eh? So kwa sasa umekaa kwenye uhusiano, kwenye ndoa, lakini you want him to explore you more, right?
kai. Exactly, but he never does, you see.
Sasa kwa nini umuachi kama hakupatii unachotaka kama mwanamke?
What you want, eh?
Sa, unajua, nakwambia, this person, you never know what he feels, what he thinks, what is going on through his mind. Unaona?
Ati?
So, mi nahofia naweza amua nitake action na yeye amue tu kitu mbaya. Unajua, like me this
Kitu mbaya kama nini?
unajua ni mtu mwenye hiyo kulingana na venye namjua, yes, hajui nionyesha ana hasira, but najua ana hasira, but ni mtu hata kuonyesha ana hasira, na get ataenda tu
Kwa hiyo nadhani ukimwacha atafanya kitu mbaya.
exactly.
Sasa kwa nini akukwamilie na hakupendi na akuonyesha mapenzi? Anakupenda in silence.
Hivyo unajua ambayo hadi tumi peke yangu nakwambia hadi he doesn't have friends.
Ehe.
Like vile unaweza kaa mtu akwambia let's go have fun with friends, ama akwambia this is my friend, meet the person, ajai hadi sijui- the only person unajua wako close ni wazazi peke yake.
Ehe.
Na wazazi tu anasema amekuwa tu hivyo, like sijui ni nini ilimchange. Tangu akiwa mdogo amekuwa mtu active, but sasa in the middle akapotea tu njia. Sijui alikuwa anataka kuwa priest, sijui. Alafu story na mkid, wajaribu kumwambia like, why don't you want to have a kid? Anasema no, sitaki kuwa na mtoto.
Hataki mtoto.
Imagine. I wonder why.
So yeye hajawahi fancy ku have kids maishani.
Imagine, I just don't want kids in my life. I hate kids.
Naulizaje Rael, mume have fun kama couple?
Yes. But which fun? Hakuna fun kwa hapo, mbona Mbaru?
Hakuna fun kwa ndoa unasema.
What can you say may achieve so far, Rael?
Mumeachieve nini so far kama couple?
Sasa vitu naweza kuambia nimeachieve ni mimi mwenyewe na come up to maybe naambia maybe tujenge kitu tunaendelea kujenga and we need to buy another land. Sasa ni mimi kamwambia like I'm acting like the man here, the woman. Ni mimi nafanya maamuzi, unamwambia hiki, ataenda tu na unamwambia hata ikataa.
So unataka tukusaidie vipi asubuhi ya leo?
Mimi nahitaji tu ushauri. Na plus unajua pia haja zenyewe atikilizi vizuri, like unashangaa ni nini inaendelea. Like sasa unaona haja zangu atikilizi, mi sijui amua kumcheat, ajui act like a man, ye tu anaenda tu na wave.
Kama gani?
Unaona?
Unaweza kubali tuzungumze naye?
We itakuwa tricky.
Kwa nini?
No, sasa kuongea na yeye hata sijui atanielewa sijui aje. Mi nilikuwa tunataka just advice me, like ana advice tu, si kuongea naye. Kuongea naye itakuwa
Tunaweza mwambia sisi ni washauri nasaha ndo tuweze kumsikia upande wake wa story.
je. Sasa wajua nikiwapea namba yake itakuwa tu shida. Like sasa hivyo ndio ataiongea kabisa, hata iniongelesha kabisa.
Do this, Rael, eh?
Yes.
I'll tell you one thing.
Aha.
There is more to marriage than kusoma katiba.
Mhm.
Na kwa kuwa umetuambia the guy is a loner and boring, it's now your responsibility kuhakikisha kwamba anakuwa kenye unataka.
Aha.
Manake hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
No, unajua nini Mbaru?
Kaa kwa ndoa.
Sasa.
Rael, nisikilize mimi. Kaa kwa ndoa mama.
Mhm.
The fact that uliolewa ukiwa mdogo, si uliolewa ukiwa 22 years old.
Mm.
Kaa kwa ndoa.
Mhm.
Yes, kaa kwa ndoa. Kama haiwork sahi, itakuja kuwork mbeleni.
Lakini
Na kama unaona umefika a
Ai.
bas.
point of no return, toka.
Aha.
Hiyo ndo kitu nilikuwa nataka kuambia. Ukifeel haiwezi, haiwezi kabisa, usijiendelee
Aha. Okay.
Kama ni katiba unataka ichezwe vizuri, Rael.
Yes.
Na ukiangalia vizuri bwanako hataweza kudeliver hata ukikaa na yeye aje.
Eh.
Afadhali tu mapema mapema ukanyage nje, utembee, uende utafute maisha yako yenye unataka kuishi na raha.
Aha. No, unajua hivyo mi nataka what I really want.
Sawa basi, kama si hivyo basi vumilia bwanako akiwa hivyo, endelea kuhope, endelea kuongea na yeye, maybe siku moja ata change.
No, unajua hata kama nataka nitoke
Rael,
Unatakaje sasa?
na
Rael, Rael,
Hautaki zote.
sijui zote 1 2 3.
Rael, unampenda huyu jamaa, si ndio?
Mi kenye nataka.
Kama unampenda, kaa kwenye ndoa.
Yes, but mi kwanza.
Kama unadhani hawezi kukufikisha unapotaka kama mwanamke, kama unadhani hakuonyeshi mapenzi jinsi inavyostahili, toka.
Mhm.
It is that simple.
Mhm.
Hakuna science behind it.
Kuna formula kwa hii kitu.
Umeelewa?
Okay, sawa.
Haya.
Sawa, nimewasikia. Asante na kupiga.
Karibu.
Shukran sana kwa kuweza kushare story yako nasi asubuhi ya leo.
Asante pia.